Somo linasema chagua moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza somo linasema chagua moja. Tupo katika mwaka wa moto wa uamsho, kipindi cha uamsho. Bwana asifiwe sana. Ni wewe ndiye unayeweza kuchagua moja, ubaki kuwa baridi au uwe moto. Haleluya. Neema hii Roho Mtakatifu amekwisha kuiachilia katika kanisa lake, lakini wewe una nafasi yako ya kutenda ili uweze kufikia viwango vya kimungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika swala la wokovu kuna vitu vitatu ambavyo vinatakiwa viendelee. Kitu cha kwanza ni wewe mwenyewe kufanya kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Unapoamini ni wewe ndiye unayeamini, sio Mungu anayeamini. Lakini kitu cha pili ni Mungu kufanya kwa ajili yako. Anapokutakasa ni Mungu ndiye anayetakasa ndani yako. Lakini kitu cha tatu ni kufanya kwa pamoja. Mungu anafanya na wewe pia unafanya. Unaomba, Mungu anajibu. Bwana asifiwe sana. Hivi vitu vyote Mungu amekwisha kuviachilia, lakini amekupa nafasi ya kuchagua. Haleluya. Uchague moja, ni nini ambacho unakitaka kukifanya. Ni lazima mwenyewe uchague ni kipi ambacho unataka kutenda. Haleluya. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Ufunuo 3:15 hadi 16. Aliyepata anaweza akasoma maeneo hayo. Amina.
25
3:15 hadi 16.
Inasema kwamba nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu linatuashiria tuchague moja. Haleluya. Mungu hataki ubaki njia panda, uwe huku uwe huku, hakuelewi. Haleluya. Sasa kama Mungu hakuelewi inakuwaje kanisa litakuwa pia halikuelewi? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo Mungu neno lake linasema chagua moja. Kwa mtu wa Mungu ni lazima uchague moja. Ni wapi ambako unataka kusimama? Ni wapi ambako unataka kuelekea? Kama ni wa Mungu, kanisa litambua kuwa ni wa Mungu na Mungu akutambua kuwa ni wa kwake. Haleluya. Ni lazima uchague kutoka sasa. Anasema ni heri uwe baridi au uwe moto, lakini ukiwa vuguvugu maana yake hueleweki uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kitu ambacho Mungu anasema mahali hapa. Hatamani kuona watu wakiwa vuguvugu. Na endapo utakuwa vuguvugu, Biblia inasema Mungu atakutapika. Haleluya. Hata kuacha uendelee kubaki hapo, ni lazima atakutapika. Kwa kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuchagua moja, lakini Mungu haishii hapo. Hata ukienda kusoma katika Torati, Biblia inasema nimekuwekea mbele yako laana, lakini nimekuwekea mbele yako baraka. Nimekuwekea uzima, lakini nimekuwekea mauti. Anaendelea kukushauri, chagua uzima ili uwe hai wewe na watoto wako. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye neema, ambaye anatuelekeza namna itupasavyo kutenda, anatuelekeza jinsi inayotupasa kwenda. Lakini ndio maana anasema hebu chagua moja. Ni kipi ambacho unakitaka? Unataka ukae kwenye laana ili uweze kulaniwa? Unataka ukae kwenye baraka ili uweze kubarikiwa? Unataka kufa au unataka kuishi? Haleluya! Yuko Mungu leo anakuambia uchague moja. Hatamani kuona watu wake wakiwa wanatangatanga. Oh, mara leo uko kwa Kurumanzira, leo uko kwa Majaliwa unataka maombi, kesho unataka kwenda huku, kesho kutwa unataka kwenda kule. Anachosema hebu chagua moja. Kama ni Mungu akuponye tatizo lako, basi yeye azilike ndani yako. Kama ni mganga, kaa huko kwa waganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo makanisani kuna watu wako mguu pande mguu sawa. Haleluya. Hii kanuni hata kwenye lifti haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zile lifti za ngazi zile zinatembea, nazionaga kwenye TV. Ila ukienda posta kwenye magorofa utazikuta. Bwana asifiwe sana. Ziko zile ngazi zinapita cha zinaenda. Ile ngazi ukisema ukae mguu nje mguu ndani lazima udondoke. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yenyewe inazidi kwenda juu. Sasa umeweka mguu mmoja huku mmoja huku. Kinachofuata ni kubirua, unadondoka, unapata unaadhirika, unapata aibu. Haleluya. Na ndivyo ilivyo ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Mungu anatamani uchague moja. Kama ni kumtumikia Mungu, umtumikie katika viwango vyote, lakini kama kutumikia dhambi, itumikie huko uliko. Haleluya. Hataki kuona watu wakiwa mguu ndani mguu nje, upo huku upo kule, upo kwenye umbea, lakini baadaye ni mtakatifu. Mungu hataki hayo mambo. Bwana anasema chagua moja, nini ambacho unakitaka? Haleluya.
Ndiye Mungu tunayemtumikia ambaye anatupa neema ya kuchagua kile ambacho tunataka kukifanya. Haleluya. Na uzuri wa Mungu huwa haingilii maamuzi ya mtu. Unapoamua kuchagua moja, Mungu anafanya kwa ajili yako. Haleluya. Na ukiamua kuchagua upande wa shetani, Mungu atakuacha. Haleluya. Isije ukasema siku moja nimepigwa, kumbe umejipiga mwenyewe. Utakapochagua kutenda dhambi, hakikisha hilo swala unalimaliza mwenyewe. Mungu hawezi kuingilia kati kuja kumaliza dhambi yako. Haleluya. Na hilo swala ndio lilimtokea Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipotenda dhambi akaanza kuhangaika namna ya kuificha ile dhambi. Lakini Mungu akawa amekaa pembeni anamwangalia. Anasema dogo anahangaika. Bwana asifiwe sana. Kipindi kile ambacho Daudi ameenda kumchukua Bathsheba yule mke wa Uria. Haleluya. Akamchukua akafanya anavyotaka. Lakini hakuishia hapo. Yule mwanamke akapata mimba. Alipopata ujauzito akaja kumwambia mfalme, nina ujauzito wako. Haleluya. Mfalme ni aibu kuona amezaa na mke wa mtu. Haleluya. Ikabidi aanze kutafuta namna. Ukienda kusoma pia utaona Daudi alivyotumikishwa katika kile kitabu. Mpaka anamwalika Uria arudi nyumbani, anampa ofa ambayo haikustahili. Uria naye akasema silali ndani na wala nje. Lengo ni kuficha dhambi. Uria alale na mkewe, mimba msingizie Uria. Uria akasema hapana, silali ndani. Bwana asifiwe sana. Akamwalika katika sherehe kubwa. Atazama, mfalme anakuwa sasa mtumwa wa dhambi. Haleluya. Kwa maana sio lengo lake na wala haikuwahi kutokea wala kufikiria, lakini ni kwa sababu amechagua upande wa dhambi, ile dhambi inamtumikisha kuwa mnyenyekevu mbele ya yule jamaa. Haleluya. Ni mtu wake mdogo, hana hata cheo huko vitani. Lakini leo mfalme anamwalika, anamwandalia na sherehe. Na pale kwenye sherehe mfalme anaenda, anamwambia kijana, kunywa. Inawezekana hata mfalme alimiminia na kinywaji. Bwana asifiwe sana. Lakini dogo akanywa, akalewa, akawa chakari. Alipoachwa akasema, jana nililala pale mlangoni kwa mke wangu, leo nalala mlangoni kwa mfalme. Akaenda akakunja nne, akalala pale pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi bado ikaendelea kumtesa Daudi.